Yako na hivi sasa bila kupoteza wakati nampisha mwenzangu Jane Goiri aendeshe kipindi hiki.
Nam, asante sana mwenzangu Nimo Tabu. Mtazamaji, msimu wa Pasaka huu hapa, na kama ilivyo ada, Wakenya watakuwa na safiri katika maeneo mbalimbali kukutana na jamaa zao, na kama ilivyo desturi, kutaandalia mapochopocho ya kila aina ili kusherehekea msimu huu wa Pasaka. Na maanake tunakujali wewe mtazamaji, tunataka kukushauri kuhusu lishe bora, na leo tunazungumza kuhusu lishe bora pamoja na maisha bora. Unapaswa kuzingatia nini? Wanasema you are what you eat. Hivyo basi kunisaidia kujadili swala hili ni wageni wangu ambao nitaweza kuwatambulisha kwa sasa. Aliye karibu nami ni Nancy Kimwele, mtaalamu wa lishe bora, karibu sana. Pia tuko na Hanif Ahmed, mkufunzi wa mazoezi ya viungo, karibu sana. Na mwisho kabisa ni Eunice Kamau ambaye tutamuita mwanaharakati wa maisha bora ama mtaalam pia wa lishe bora. Karibuni nyote kwenye studio zetu. Nitaanza na wewe Nancy. Mengi yamesemwa kuhusu lishe bora. Utakutana na watu watakuambia wewe asubuhi kunywa strungi, wengine watakuambia tunda tu moja, chukua kama ni ndizi. Mwingine atakuambia mwanzo ukiamka mara ya kwanza tu, jambo la kwanza kufanya maji ya ndimu kunywa. Nataka uniambie kama mtaalamu wa lishe bora, lishe bora ni nini?
Asante sana Jane. Lishe bora ni kuchukua kula chakula chetu kwa kiasi. Huwa tunasema hivi, vile Mungu alituumba tunastahili kula mara tano kwa siku. Kwa hivyo ukiamka asubuhi ina kulazimu ule breakfast, chakula kiamsha kinywa. Now, kiamsha kinywa ni kama vile tunasema unaweza kula chakula ile ilibaki jioni. Hasa hasa sisi huwa tunasema sana sana ule kile chakula cha jioni, either mchele ilibaki jioni, kuna maharagwe, hivyo itakuanzisha siku vizuri sana. Kuna ile tunaita hata ugali na mboga na kanyama kako kalibaki jioni, hiyo itakuanzisha siku vizuri sana.
Hata ugali.
Usipopata vile, unaweza kula mkate, tunasema whole grain, ambapo si rangi, ile mkate iko na specks za ngano pale, hiyo ndio whole grain. Alafu tunawahimiza Wakenya pia waanze kula tunda kama hili asubuhi na mkate wako. Hiyo pia ni breakfast, ni kiamsha kinywa. Pia unaweza chagua kunywa chai yako, lakini upunguze pia sukari. Alafu pia kuna ile protini pia. Hakikisha kuwa chakula chako kiko balanced, kama unaweza niruhusu niseme hivyo. Kwa hivyo hiyo ni chakula moja, ni asubuhi, kiamsha kinywa. Alafu saa 4 pia kakitu pia. Kwa hivyo inalingana na kile kinaweza patikana asubuhi, but hakikisha kuwa hautavuka, hautatoka bila kula chakula cha kiamsha kinywa asubuhi.
Na unaposema saa 4 kakitu unamaanisha kama nini sasa?
Kwa mfano, nataka kuonyesha kile unaweza kula saa 4, unaweza kula matunda, unaweza kula kunywa kikombe ya chai, ama kitu ingine tunaita green tea. Mnajua green tea umuhimu wake ni kusafisha mwili. Unaweza kula hiyo na njugu, unaweza kula na almonds kulingana na ile njugu iko karibu. Pia unaweza chagua kula pia mkate. Kuna mkate hapa nataka kuonyesha, na hii iko na protini pia. Hii ni peanut butter tunaita hivyo kimombo. Unaweza chagua kula hii na mkate wako, ile whole grain, alafu kikombe ya chai. Usipite saa 4 bila kula kitu. Kuna kitu tunaita metabolism na lazima uipate vizuri, hasa hasa kwa wale wanapunguza uzani.
Uzani, ehe.
Tunapendekeza at least unakula kwa muda.
Aha.
Niruhusu niseme kustaga chakula chako asubuhi saa 4, saa 7, tutaongea kuhusu sana saa 7 pia, saa 10 pia jioni.
Na sasa saa 7 unapaswa ule nini?
Saa 7 sasa na mfano hapa hivi. Unaona sahani yangu hapa kama. Huwa tunasema ni half, nusu, quarter, quarter. Na quarter moja ni vegetables, mboga. Hii mboga tunakuruhusu ule kiasi kile unaweza kula. Alafu zisiwe na mafuta mingi, kidogo tu. Unaweza zi stir fry ama unaweza zi steam kwa moto na uongeze kitu kama olive oil, zikuwe ndizo tunaweza ziona mara ya kwanza tukiangalia sahani yako. Alafu quarter ingine ni chakula cha starch. Mchele, ugali, chapati kama ni moja, uhakikishe kwamba kiko quarter ya sahani. Right? Alafu kando yake pia hakikisha kuwa kuna protini. Protini yako watu tunasema sana sana upende kula either kuku ama samaki sana sana. Upunguze kile red meat kama vile goat meat na beef. Ukiangalia sahani yangu hii iko balanced.
Ukiangalia hivi, ukila hivi, kwa wale watu kwa ofisi, kuna vile tunasema you must balance your calorie intake kwa kimombo. Kwa hivyo ukiangalia sahani yangu iko balance. Kwa mtu wa ofisi na mtu wa mjengo ni tofauti kabisa.
Kubala.
But hakikisha kuwa aina zote za chakula ziko kwa sahani yako wakati all the time.
Na tutazungumzia kuhusu kazi ambayo unafanya na chakula ambacho unakula na jioni.
Sawa sawa, asante sana. Jioni pia usiende bila kukula kitu. Na sana sana Nairobi juu ya jam tunafika nyumbani masaa ya jioni sana. Kwa hivyo tunahimiza Wakenya kwamba ukifika nyumbani hakikisha kuwa hautakula chakula kingi kupita kiasi, sababu ukienda kulala mwili hauhitaji hiyo chakula yote. Na ukikula chakula mingi jioni ukienda kulala, the more unakuwa na fat cells mingi. Kwa
Na kwa wale watu ambao, kuna watu ambao wanasema jioni mimi sili chochote, ikishafika kama ni saa 1 mwisho wa kula, inapaswa hivyo?
mwili unahitaji madini. Hata ukilala, internal organs, zile organs zetu za ndani zinahitaji madini ya kufanya kazi, kurenew ukienda kulala. Kwa hivyo hata kama ni mboga, kula mboga mingi jioni na kata, hasa hasa kata nyama ile ya red jioni. Akisha at least umekula kitu kama grains, unaweza kula minji, unaweza kula tunazita ndengu, unaweza kula maharagwe jioni, badala ya kula kitu kama nyama, itakuwa rahisi kwa mwili kusiaga ukienda kulala. Kwa hivyo
Na mwelekezi anauliza kwa watu ambao wanafanya kazi kama usiku, wanatoka hapa saa 6 usiku, watu kama hao wanaruhusiwa kula ama wasile? Na kama wanakula kule saa ngapi?
Okay, asante sana. Watu wale wanafanya kazi usiku wanaweza kula mboga mingi jioni na maji then go to sleep.
Na maji
Alafu ndio ulale kama mtoto. Ukila hata wewe ukijaribu jioni ule chakula kidogo tu jioni kama mboga zako ama salad ambayo ni raw salad, kwa a rich raw salad jioni na uende kulala, utalala kama mtoto na utakuwa na zile ndoto mbaya na kupigana kwa usingizi. Sasa ukishakula hivyo, mtu mwingine ale starch mingi kiasi kingi, atang'ang'ana sana kwa usingizi wake. Unaona, ndio maana tunasema jioni kula chakula tu kidogo cha kukufanya tu ulale vizuri na cells renew vizuri. Asubuhi sasa ile ukula jioni na kula kama king, mfalme asubuhi. Hiyo ni ukweli.
asubuhi. Asubuhi ule kama mfalme.
Yes.
Hanif, naja kwako, nielezee uhusiano kati ya lishe na mazoezi.
Asilimia 70, naweza sema asilimia 75 ya mwili wako unavyokaa ni chakula unachokula. Hata sisi kwa upande wa mazoezi kama gym husema mwili hutengenezwa jikoni. Asilimia tu ni 25 ama 15 utaipata pale gym, na nyingine ni katika wakati wako wa kupumzika. So ni chakula, wakati wa kupumzika na mazoezi. Hapo ndo utapata mwili ulio kama unautaka wewe. Kila mtu anataka mwili usiokuwa na tumbo, ambao aweza kutembea, aweza akavaa nguo yote na bado akapendeza, vitu kama hivyo. Sasa kwa upande wetu sisi huwa tunaenda na kipindi cha mtu ama malengo, goals ya mtu anavyotaka yeye kukua. Kuna mwingine huwa anataka kuongeza mwili, kuna mwingine huwa anataka kupunguza mwili. Kwa anayetaka kuongeza mwili huwa sasa tunamchagulia kama carbohydrate yake na fikiana na madamu kwamba atanikosoa ninapo makosa. Sisi huwa tuwaashiria zaidi watu wenye kwa upande wa carbohydrate ni sweet potato, brown rice na sweet potato, brown rice na oats. Sasa usubuhi uendapo kama mtu anaenda mazoezi, inategemea pia. Mwili ni kama gari na huwezi kutarajia gari liwe litaenda kwa masafa marefu bila mafuta. Sasa unapopatia mafuta sasa mwili ndio pale unapoweza kufanya mazoezi. Unaweza kupata hata mtu ameenda mazoezi, mazoezi ya kwanza ushampatia, ya pili, ya tatu ashachemsha, hawezi tena. Sasa lazima kwanza ujue nala nini kwanza na nala nini baada ya mazoezi.
Baadaye.
Sasa sisi watu zaidi tuwa emphasize wakati wa kwenda mazoezi. Kama ni asubuhi, lazima ukule oats, kijiko kimoja cha peanut butter na kijiko kimoja cha asali. At least upate nguvu wa kufanya mazoezi. Utafanya mazoezi, utamaliza mazoezi. After mazoezi sasa mwili wako sasa ushamaliza ile chakula ulichokuwa ukikila, kwa sababu ukifanya mazoezi mwili wako unatarajia carbohydrate kugenerate energy. Ikimaliza kwenye carbohydrate kuna asilimia fulani Ya fat ya mwili wako itatumia pia. Ikisha kumaliza sasa, hapo ndo sasa mazoezi mwili sasa utaanza kufeed on the muscles. Sasa badala wewe kama ulikuwa unataka kidogo uongeze, utazidi kukauka, utanywea kabisa. Sasa lazima kuwe kuna na vitu vingine. Sasa sisi kama upande wa bodybuilder fitness kuna kama supplementation. Sasa hapo ndipo yaingiliana.
Na nilikuwa nataka kukuuliza, kwa mfano nije kwako nikwambie sasa Nifa, mimi nataka kuanza mazoezi. Je, mnauliza mtu wewe mwanzo wala nini kila siku? Unapata fursa ya kuzungumza na mtu na kujua kuhusu lishe yake?
Mwanzo mtu anapokujia unamuuliza kwamba malengo yake ni gani, anataka kuwaje, pengine ikiwezekana awe na mtu ambaye ataka kufikisha kiwango chake kiwe kama mtu fulani. Kuna watu ma model wao wanataka kivyao, kuna ma socialite wanataka kivyao pia, unafahamu. Kuna wazee ambao wanatrain, wanafanya mazoezi tu kwa niaba ya kuwa na afya nzuri. Sasa lazima mtu ujue malengo yake. Cha pili, ujue history ya afya yake, kama alikuwa kuna maradhi yoyote ya moyo au ama injury pahala fulani, so ujue likifika kwenye suala la mazoezi fulani, huyu siwezi kumpatia mazoezi ana haya, nimpatie yani equivalent to hiyo ambayo haitamuaffect injury yake.
Na ni swali ambalo nataka, maanake siku hizi unasikia kila mtu na mtu anakuambia mimi ni Eunice pia. Mtu anakuambia tu mimi naenda gym. Imekuwa sasa ni kama ni swag ya ile sasa nataka kuonekana pia mimi niko gym na mambo kama hayo, na nitakuuliza tu ni watu nafanya mazoezi ama imekuwa tu mtindo wa maisha?
Kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana malengo yake endapo kufanya mazoezi. Kama nilivyotangulia kukwambia, kuna watu pengine ana stress na pale ndo pahala pake kidogo atakuwa ni wakati wa nafsi yake yeye mwenyewe tu afanye mazoezi, kama ni kukimbia kimbia, malize stress zake, ende zake akatulize. Hapo hapo kabisa katika haya la kukimbia stress pia utapata afya nzuri. So hiyo inaweza kuwa kwa maji. Wengine huenda gym kwa sababu ya connection, networking. Utakwenda pale kama wewe ni mwanabiashara fulani, nimekutana na wewe, ni Imran hivi, nimemwambia mimi nafanya kadhaa, nafanya kadhaa, tunakutana. Hizo ndio among the privileges za gym. Wenda pale kuna watu pata waume mpaka waume kwa gym. Vitu kama hivyo.
Vitu kama hivyo. Na nitarejea kwako unieleze tu baada ya mtu kusema kwamba ama mtu anaposema kwamba anataka kujiunga na gym, mnafanya uchunguzi gani wa mwili?
Yeah.
Eunice, nitakuja kwako kama mwanaharakati wa maisha bora, na umekuwa ukizungumza sana kuhusu maisha bora na lishe bora. Nini kilikufanya mwanzo kujitokeza na kuanza kuzungumzia swala hili? Ni jambo ambalo wewe ulipitia ama ni jinsi unavyoona watu wanaishi maisha yao?
Kwanza kabisa naweza sema ya kwamba hiyo ndio ile kitu nimesomea. Lakini zaidi ya hiyo niko na passion yake kwa sababu dunia ile tuko nayo baada ya zamani zile kidogo, acha nikupee historia. Zamani watu walikufa juu ya magonjwa yale tunaita communicable, tuseme magonjwa kama TB, smallpox, hata mengine hayako sasa hivi. Polio ilikuwa inaua watu, flu, those who are what we call communicable, ama ile ugonjwa unaweza toka kwa mtu in form of a microbe iende kwa mtu mwingine. Lakini ule ulimwengu wa wakati huo wakapambana sana, wakapambana na magonjwa hayo ya kuambukizana. Na ndio unaona ulimwengu ule tuko magonjwa ya kuambukizana si mingi na haileti vifo mingi sana sawasawa na magonjwa yale tunaita non-communicable ama magonjwa yale ambayo hayaambukizwi kama sukari, kama kansa, hypertension, arthritis. Haya magonjwa tunayaita magonjwa ya maisha, uamuzi, lifestyle, habits, zile vitu mtu mwenyewe anafanya.
Lifestyle.
Hizo ndizo ile magonjwa yanaathiri sana ulimwengu wa sasa, na zaidi ya yote yana burden kubwa sana kwa economy, kwa sababu kama sasa mtu ako na miaka 40 for example na amekuwa diagnosed na sukari, ujue hiyo kitu ni most likely to go for a lifetime. Kwa hivyo burden ya madawa management ni kubwa sana kama mtu huyu ataishi miaka up to 70 years. Unaona miaka 30 atakaa na hiyo magonjwa Na zaidi magonjwa ya lifestyle yana vile yana cascade, inatoka kwa hii hali inaenda kwa hali ingine. For example, unapata mtu kama ako na sukari ni most likely kupata to become hypertensive. Mtu akiwa na hypertension is very very easy akuwe na nini, na sukari. So unapata hii ugonjwa is moving from one to another in a cascade.
Na haya yote ni kutokana na lishe.
Ni lishe. Lishe inachangia more than 80% ya magonjwa ya lifestyle, kwa sababu kama utaangalia kama hiyo burger iko hapo, kuna kitu naweza sema kidogo. Nature designed that wakati ambapo unakula any calorie, it should have a nutrient with it. That's how it's designed. Na ndio unaona kitu yote natural like this tomato sasa, this is very well combined. It's combined kwa sababu iko na all the vitamins na calories are modulated by nature so that when you have a certain nutrient unapata calorie ya energy hapo. Lakini sasa unapoangalia tena something like this, ama I will take this one, this white product, utakuta kwa sababu ya that milling process na kutoa the natural substance ambazo ziko ndani yake, inafanya inaweka sasa calories ni mingi na nutrients haziambatani.
Ni kidogo.
Sasa utakuta mara nyingi hata hiyo overeating, unakuta watu wanakula sana, ni kwa sababu mwili inatafuta nutrients na wewe naye unazidi kuongeza nini vitu. When you are craving for food, you are most likely to eat sugar and to eat a lot of fats. Na hizo ndizo tena naye ndugu yangu Ahmed nao wanagojea kule kwa gym. Kwa hivyo I would say this, kama tunaweza kuangalia hali ya chakula kama vile dada amesema mwenzangu kuhusu to make sure that every calorie unakula iko na nutrient, una fruits na vegetables za kutosha every day, na ukule as much as possible zikiwa zimetoka, zikiwa fresh as possible. Alafu tutoke hapo ukule a bit of proteins kwa sababu mwili hauhitaji protein nyingi, na alafu ukule carbohydrates ambazo ni natural, hazijasafishwa sana through milling.
Sana.
Utakuta mwili wako uko na hali nzuri. Sasa gym unaweza enda ndio, but the idea si gym peke yake, is to remain active, kwa sababu hata wale watu ambao si wakubwa, sisi tumeketi hapa na angalia, naona we are physically fit, kuna wengine hata better than us. Idea ya fitness si sababu ukuwe na hiyo
Si lazima ukuwe na uzani mkubwa.
ni kwa sababu ya active living.
Yeah.
Vile research inazidi kutokea inatuonyesha ya kwamba hata mtu mwembamba anapokaa kwa kiti the whole day in the office anaharibu spine, kwa sababu tuko na joints na kuna vile symmetry ya mwili imewekwa, kama vile unaona hii ukuta iko straight, ikianza kulean kidogo ita affect the whole structure. Kwa hivyo the idea is to remain active, kwa sababu that activity inasaidia mwili kwa processes zake zote ambazo wamezungumzia.
Na mtazamaji, sina la kuongezea hapo walivyosema.
Asante.
Unazidi kutazama NTV. Sasa tunazungumza kuhusu lishe bora, maisha bora. Kwa sasa tunakwenda mapumzikoni, turejea na mengi zaidi. Tutakaporejea tutazungumza kuhusu vipimo. Je, na wakati wa kukula, mtu anapaswa kula saa ngapi? Unapohisi njaa ama inapofika tu saa 7 mchana? Haya, usikae mbali.
Karibu tena katika makala mengine ya NTV Sasa. Mjadala mzuri tu umekuwa ukiendelea hapa kuhusiana na masuala ya lishe bora, afya nzuri, kitu gani unastahili kula wakati unapokula. Na sisi tukawa tumekuuliza katika mtandao, je, kula vizuri kuna maana gani kwako wewe? Na ni wengi tu wametuma jumbe zao, tukianza na Mwaura. Mwaura anasema chakula kinachofaa ni unaamkia chai na nduma, hiki chakula kingine tuachie wazungu. Mwingine hapa Rowayo the Critic anasema kwamba kula vizuri kunaweza maanisha kula vyakula vinavyofaa, yani balanced diet, au kula mlo ama chakula vyakula katika siku zote, iwe ni kiamsha kinywa, chakula cha mchana na vile vile chakula cha usiku, ama pia kula kwa adabu. Yani pengine si mtu wa kula chakula kingi kujijazia sahani na kadhalika. Najua Kiswahili kukiandika ndio shida, anasema akimalizia. Mwingine hapa ni John Muraguri anasema wale wanahitaji kuongeza kilo nao wale nini? Amewataja kina dada zetu wanaofahamika sana siku hizi kama Slay Queens, anasema wamekonda sana. Je, kuna ushauri wowote jinsi wanaweza kula na bado kusalia na miili ile ile ya kimwana mitindo? Na mwingine hapa anasema picha tuliyoweka hewani ni inaonyesha matunda, lakini pengine matunda ni mengi. Sasa nafikiri anashangaa, je, ikiwa tumefahamishwa kwamba tumbo la binadamu ni sawia na ngumi ya mkono wake, je, chakula hiki kula kingi, je, inamaanisha kwamba je, tumbo litapanuka zaidi au la? Na mwisho hapa ni Caroline Kanja anasema kula chakula kilicho na aina yote ya madini, kula sehemu inayofaa ya kila madini na wakati unaofaa. Nafikiri je, ni masuala ambayo pengine wageni wako wanaweza kuchangia.
Naam, asante sana Nivo. Na kuna mmoja hapa Odakano wa Juma anasema kurarua ugali kwa kuku kila siku ndo kula vizuri. Yeye anaamini hivyo. Nancy, sasa nije kwako. Ni lile swali la wengi wanauliza, mtu anapaswa kula saa ngapi? Na kama mmoja alivyosema mtazamaji, vipimo. Napaswa sasa nikiangalia ngumu yangu kweli, yani hapa nitashiba.
Huwezi.
Ako hii kubwa.
Kubwa hiyo. Frame kubwa hiyo utaka chakula.
Hii frame kubwa hii yote na hii ngumu.
Haiwezi.
Nieleze.
Asante sana kwa hilo swali. Ni vizuri kula, huwa tunasema hivi kwa maisha, have fun. Sawa, lakini kuna kile kiwango tunahimiza ndio tufuate. Kwa mfano, nionyeshe ngumi yako je. Ukiangalia Jane na mimi tuko tofauti kabisa. Ngumi zetu ni tofauti. Sasa hii ngumi ya Jane ni starch yake. Ngumi yangu ndio starch yangu. Tunaita portion. Sasa pale nikishakula hii ya Jane, basi nitaanza kuwa mkubwa sababu
Sasa kama ni ugali nafaa kuangalia hii ngumi yangu hivi.
aha, starch yako. Maanake Jane uko kwa ofisi. Yes. Wakati uko kwa ofisi hauhitaji calories mingi kwa ofisi juu unakaa chini most of the time. So unahitaji tu ile calorie ya kutosha kukuwezesha kufanya kazi na akili yako pia energy iende kwa brain. Now, hiyo ndio starch.
Mtu ako mjengo.
Yeah. Kwa mjengo nao tutaongeza. Kuna vile vipimo huwa tunasema lazima mtu aje tumfanyie baseline check na tumwambie wewe calories zako ni hizi na zangu ni hizi. But kuna vile tunataka kuhimiza Wakenya njia rahisi ya kukula ni kulingana, we call it the hand drive method of eating, ambapo tunapima na ngumi yako.
Ngumi yako.
Sasa ngumi mbili hivi ndio mboga zako kwa sahani yako.
Aha.
Sasa hivi. Alafu mkono hii part ya ndani hapa hivi, hii ndio protini yako.
Hapa hivi sasa hivi.
Kwa mfano samaki, zile samaki tunapata pale nje ni kubwa sana. Kwa hivyo ni lazima uhakikishe kipimo chako kinalingana hivi, especially
So samaki si lazima ule mzima, unaweza hata
aha, unaweza katanisha mara mbili, unaweza acha kwa sahani.
nusu,
Wakenya hatujazoea kuacha chakula kwa sahani, makosa sana kitamaduni.
Chakula makosa sana.
Sasa starch, protein yako kama ni fish fillet ni hivi na thickness ikiwa kama hivi, kidole chako cha mwisho hiki, hiyo ni samaki. Kama ni nyama ni 60 to 80 grams, kama ni beef ama ni goat meat ama pork, ni red meat. Kama ni kuku, mguu mmoja wa kuku wa kutosha bila ngozi ya juu, maana aha, yes, bila ngozi
Mguu mmoja bila ngozi ya juu. Na wengi wanaamini kwamba kuku ni ngozi.
ni tamu sana, lakini maana juu ya ugonjwa wa moyo na cholesterol, ukipunguza hivyo itakuwa muhimu sana kwa afya yako pia.
Ni tamu sana.
Na hicho ni chakula kimebalansiwa, kwa hivyo unaweza kula wakati wowote, anywhere you go, peace, we call it half quarter quarter.
Na wale ambao wanasema mtu anapaswa kula sasa umehisi njaa, inafaa ikuwe hivyo?
Vile nilianza kwa kusema kuwa vile Mungu alituumba tunastahili kuchukua kalori zetu at intervals. Inamaanisha asubuhi kuna kiamsha kinywa, saa 4 kuna kakitu, saa 7 kuna kakitu, saa 10 na jioni.
Na jioni.
Usipokula hivyo kuna kitu inaitwa metabolism, itakuwa we call it it becomes sluggish. Na kwa wale wanataka kukata weight, you never cut, hautakata uzani kama ukuli na wakati unakula kama unasikia unahisi njaa kama saa 7 hivi na hukula breakfast, unaona mwili ina conserve hiyo mafuta yote, hiyo chakula yote ina convert kwa mafuta. Kwa hivyo the more unakosa kula chakula, the more wakati utakula mwili ina absorb, inaitisha hicho chakula, ina store kwa ule wakati mwingine utastarve.
Kwa kula inaitisha.
Kwa hivyo ni muhimu Tule kulingana na mpangilio vile Mungu alituumba.
No. Aha. Na Eunice, nitakuja kwako.
Yeah.
Kuna watu wengine utasikia kwamba mimi leo niko kwa fruit salad, matunda tu ndo anakula. Kuhusu matunda mengi amesema, kuna wale ambao wanasema kama umeamua kula maembe ule tu maembe, na kuna nisikia pia Nimrod anakuambia siku hizi usiku anakula tu tunda peke yake. Je, matunda unapaswa kuyala vipi?
Basically chakula zote, kila chakula unayotumia ina kemikali tunaita enzymes, zile zinaisaidia ku break down na ndipo mwili uweze kuitumia vizuri. Basically kwa rules za nutrition ya kwamba kukula variety ni vizuri, lakini tena isikuwe variety ya kila kitu. Unaweza pata watu, for example, wameenda mahali pako na outing, kuna chakula, kuna buffet, kumewekwa kila kitu, unakuta mtu ameenda pale amechukua kachumbari, amechukua hii, amechukua tunda hili, amechukua more than 10 different things. Hiyo ni lazima itamsumbua tumbo kwa sababu kila chakula iko na ile enzyme ina break down. Ikikuwa na too much mixture, si kumaanisha ndio unafanya vizuri. Sometimes kuna watu wana do better wakati wamemix 3 or 4 fruits, lakini si pudding ya matunda 20.
20, ehe.
Tena ndani yake imeongezwa beetroot na umesema nimesikia hata nyanya inaongeza damu, sasa iko hapo ndani, hata nishasikia hii nayo ina fight sijui nini.
Fanta.
Kuna wengine wanaongeza mpaka hata Fanta.
Wengine hata wengine wanasema wanaongeza herbals, nasikia hapo ndani umeweka dawa, sasa umeamua unataka kudetoxify.
Nasema Fanta yatia damu.
It is true you will have a running stomach. Running stomach si detoxification, kwa sababu mwili wa mtu kuna vile umepangwa naturally kujisafisha. Unahitaji nutrients peke yake, hiyo kazi ingine unafaa, lakini utakuta sometimes tunataka kuoverdo things. Basic rule ingine ambayo mtu anaweza apply bila masomo yoyote ni moderation. Don't go to any extreme. Usifanye hii sababu wengine unasikia wamefanya nini, wamefanya. Be a moderate person. Kwa sababu usisahau, kando na vile tunaongea sana kuhusu weight, have also met a lot of people tuna classify as anorexic. Wanakataa tu chakula.
Wanakataa.
Unasikia mtu amekona programu yake ambaye hali proteins. Unakuta saa ile anafanya kama liver test, kuna vitu ziko chini, zingine ziko juu, kwa sababu mwili is cannibalizing itself.
Na ni swali ambalo hata siku hizi unakutana na watu wanakuambia mimi niko na programu yangu ya no carbs.
Kwa hiyo
Wanakuambia no carbs, no proteins.
sasa hapo hiyo diet hizo tunaziita fad. They are fad cause they are not scientifically, si kitu ya science, ni mtu amechukua kakitu kadogo ka nutrition ameka commercialize. Ukiangalia any fad diet has a commercial tag. There is something that person want to push to you. I would like to talk about dangers of consuming on extreme. Just as much as kukula carbohydrates nyingi, watu wanapiga wanasema hata hii tumbo uko nayo ni gluten, hiyo ni mkate imejaa huko na hiyo vitu ziko
Imejaa huko. Usikule mkate.
usikule. Sasa watu wamefikiria carbs are bad. Carbs ambazo ni baya ni zile processed. If you want to take a potato, ukikula potato ambao haiko kwa chips, you can't eat more than one. But ikikuwa kwa chips, you eat 5 or 6 or 7. Hiyo kapleti ni kama viazi 6.
Sasa hiyo ndio inakuwa ni mbaya.
Sasa watu wanatoka kwa hiyo, wanapoenda gym wanataka kujenga misuli, they imagine that kukula protein diet is better. When you take more than enough protein in the body, you are risking kuongeza urea, you are putting pressure on your kidneys because they have to clean everything na liver yako ndio itadeal with waste, because your body, depending on your size, requires between 12 and 15% ya protein daily.
Ya protein.
Haiwezi kupitisha hapo. Na because protein, other than other foods, iko na kitu tunaita element ya nitrogen. Hizi zingine ziko na carbohydrate, hydrogen and oxygen. Hiyo iko na nitrogen. It is potentially poisonous when you take more than. And because of that, mwili hauweki stores.
Ile hutaki inafanya nini?
Inatoa.
Inaondoa.
Hivi basi kama ni
Na process ile itatoa nayo ni figo zako, kidney. So when you take too much protein, you are also stressing other body organs. So that's why I'm emphasizing kitu kinaitwa moderation.
Kuwa na viwango.
Na usiweze kucopy. Don't read vitu. Allow me ninapomaliza. Because these are the things wata agree na mimi, we meet every time when we interact with our clients. Wameenda internet, wamesoma vitu, wamesoma all kind of information ambazo zimeandikwa na bloggers that have no basis kwa ile wanayoandika. Wanachukua, wanakuja sasa na pre-programmed zile wamesoma. One thing I would like to say that all the information you get in the internet, majority of it si scientifically viable, si kitu iko na basis mzuri.
Imefanyiwa, ehe.
So unapoenda kwa daktari, hata unaenda we mwenyewe tayari umejitibu, umesoma kila kitu.
Na niko na mfano, mimi ni mmoja wa hao. Kuna mmoja hapa niko naye, nilikuwa naambiwa asubuhi unywe 1 cup black coffee, 1 teaspoon of sugar, lunch nile 2 hard boiled eggs, boiled spinach, raw tomato. Na kuna siku moja, hata kuna siku moja inakuambia siku ya 7 nothing to be eaten, usile chochote. Lakini naelezwa kwamba tuko na Simon kutoka Bungoma. Hello Simon. Hello Simon.
Yes.
Naam, changia mada yetu ya leo.
Nataka kusema amjambo wenye amjambo walimu.
Tuko salama, tujambo.
Asante, nashukuru kwa sababu ya hiyo mada ambayo ni nzuri,
Asante.
ya kwamba kuna watu wengine ambao wakati amesongwa na mawazo, kuna shida zinamkumba, ndio yeye mwenyewe anaongeza uzito badala ya kupunguza. Ni nini kinasumbua, ni nini kinachangia katika hali kama hiyo?
Nafikiri umeweza kumpata Eunice, unaweza mjibu?
Yes. You know, food, ebu hata sasa hii iko hapa hivi kwa tumepanga kuna vile chakula inafanya mwili utoe hormone of feeling good. So wakati watu wengine wako stressed, kuna wale wanatoa stress hormone nyingi kwa mwili, inakata kukula. Kuna wale wengine wanapoona tu chakula they feel nice, dakika 5 wameshasahau.
Wamesahau.
Hata angalia mahali watu wanapoenda kuogea, wanaenda kama ni harusi ama wapi, chakula wanasema hii vitu viondolewe, malizeni haraka, waende wapi? Wakakule. Wakishafika mahali waone food, there is a way food helps the body to secrete feel good hormones. Sasa ikiwa you are stressed na you are not addressing hiyo stress, utataka tu kufanya nini? Kukula, because it makes you feel well.
Kula.
Na kama sasa especially women, kwa sababu ndio wana contact na chakula sana wakiwa nyumbani, anakaa tu jikoni, unaona amepika na mwiko hapo, amechota boga kidogo hapo na nyama mbili, amekula, amesikia vizuri. But at the end of the day, hiyo chakula yote will not be converted into energy. Kwa hivyo itabadilishwa na itakuwa calories ambazo tunaita mafuta, unaweka kwa store. Hiyo store ulikuwa unaweka ati ndio kesho ukiwa na njaa utatumia hiyo. Sasa kesho tena una pile ingi, with the time unashangaa ulikuwa na kilo 70. Hata huwa naona watu wanakuja kwangu wananiambia, si wiki 3 months ago nilikuwa na kilo 70. Namwambia mi sikuli, namwambia hapana, hebu tukubaliane kitu kimoja, huwezi kuongeza weight kama hakuna kitu uliconsume, kwa sababu hakuna njia ingine yoyote.
Unakula. Hakuna njia ingine.
So the best thing mtu akiwa na stress is to address it so that izuie kufanya nini? Kukula to feel good na kusahau, just like the way people wengine wakiwa na stress wanakunywa pombe. And I escape from that situation. Kuna wale the people who don't drink will also do what? Do other things to manage stress, na food is one of them.
Aha. Na Hanif, nitakuja kwako. Hapo awali Nancy na Eunice walisema mara nyingi unapata kuna watu ambao wanafanya mazoezi lakini hawaruhusiwi kiafya kufanya mazoezi. Ningependa tuzungumze kuhusu uchunguzi ambao wewe unafanya mtu anapokuja kwako sasa anataka kuanza mazoezi. Na je, ni lazima nifanye mazoezi?
Well, mazoezi naweza kusema hakuna mtu atakaye kukuambia kwamba kuna ubaya katika mazoezi. Halina ubaya mazoezi. Ila unapokuwa na shida kadhaa za kiafya, kwa mfano una ugonjwa wa moyo, Ugonjwa wa moyo kisha sasa uanze utake kwenda kufanya mazoezi, kisha utake kushindana na mtu aliye na afya, aliye na moyo mkamilifu ambao hauna shida ya aina yoyote. Hapo ndo unapata sikia mtu papa amekufa gym.
Mhm.
Kwa sababu tayari mwanzo wewe ulimficha ule trainer wako kwamba mimi niko na shida fulani na nafaa heart rate yangu isikile kiasi fulani.
Mhm.
Lazima ubaki katika ile misingi so that ule trainer wako atakuwa kunao sasa ajua client wangu huyu ako na shida ya hii na ni mazoezi nafaa nimsukume kwa kiasi fulani na nisizidi katika kiasi hichi. Pengine mtu mwingine sasa ana kidney problems. Sasa nayo hiyo ni mambo mengine, lazima sasa ujue naye utaenda utamuapproach naye vipi.
Mhm.
Ama mtu aliye na injury ya mgongo, hasa hizi ndo hasa katika wazee wanaokuja gym, utapata mtu ako na injury ya mgongo ama ako na injury ya magoti. Mara nyingi ni hizi joints anakuanga na shida nazo sasa. Na sasa yeye pengine atakuja gym awe sasa ako na ile haja ya kutaka kuprove ya watu kwamba mimi naweza kama mnavyojiweza wewe.
Naweza kama wengine. Ehe.
Sasa shida huwa yaanzia hapo. Sasa utasikia mtu papa amevunjika hapa, na tayari wewe, kwa sababu wewe huna ile habari kwamba huyu ako na shida ya kiuno, ako na shida ya goti. Sasa hizo ndio, hayo ndo masaibu yanayotufikia sisi zaidi. Ndio maana huwa tunamwambia mtu akuwe mkweli, atuambie so that tuko pale kwa sababu ya kusaidiana. Uniambie so that nikufikishe katika malengo yako.
Mhm.
Ukinificha mimi utakayekumia wewe. Mimi mwisho wa mwezi nangoja mshahara wangu na ndio nishamaliza.
Na je, kuna watu ambao unapata wako katika michezo lakini mara moja unasikia kwamba alikufa kutokana na mshtuko wa moyo. Nini husababisha mambo kama hayo?
Kwa mfano kama mtu kwa upande wa cholesterol, sisi kwa upande hasa ma bodybuilders zaidi tuna tabia kupachika pachika mayai sana.
Mhm. Aha.
Siku hizi ndo kidogo tuanza kuelimika, utapata kama sisi, utanisamehe kidogo kwa upande huu kidogo, ulitaja mambo ya kula mguu mmoja, ile la mguu mmoja mimi litanishinda. Akasema kwamba mayai inakuwa ile yolk inakuanga na cholesterol kama sijakosea.
Ehe, ehe.
Ukipachika cholesterol, hii mishipa yako itafungana, blood flow itaanza kuwa chache. Ndio sasa pale utapata sasa kwamba mtu damu haifiki pahala fulani, haifiki kwenye moyo, mara moyo pap umekata kupiga kwa sababu haina damu ya kutosha.
Mhm, mhm. Ya kutosha.
Pap mtu anasikia amekufa.
Aha.
Kama hivi punde kama ulivyoniambia, kuna mtu aliyefariki kwenye gym na ilikuwa kukichungizikana ni shida ni kama hiyo.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ndio tunasema lazima tuwe wawazi sisi, moja kufanya mazoezi mtuambie tuko pale, kwa sababu wewe msingi wa kuja gym kwanza ni afya yako.
Wazi na useme. Ehe.
Sasa badala ya kujitafutia afya wewe sasa unakujitafutia mauti sasa.
Na kuna swala kabla ya Eunice hujachangia. Kuna wengine mimi nimefika kwenye gym, nafika tu mtu ndo huyo namwona kwenye treadmill anakimbia anakimbia tu. Ameingia tu mara kwanza tu akasema mimi leo nitaanza gym, akaambiwa haya basi kila siku ni 500 analipa. Je, unapaswa uwe na mkufunzi ama wakati mwingine unaona mtu tu anainua vitu mara amefanya nini amefanya nini?
Kuna umuhimu sana kwa kuwa na mkufunzi ambaye atakuwa akikuandikia kama ni programu fulani ambao wewe utakuwa ukifuata kulingana na malengo ya unavyotaka kuyafikia wewe.
Mhm.
Siwezi kumwambia mtu anayetaka kuwa mwembamba, anataka kuwa mwembamba, mimi nitamfanya yeye ainue weight nzito nzito.
Mhm.
Anayetaka kuwa mwembamba lazima reps zake zile, idadi ya zile ninavyokuinua ziwe nyingi na weight ziwe chini. Kwa anayetaka kuongeza huwa mara nyingi ni uzani uwe mwingi na reps zishuke chini. Na chakula hapo ndo kuna talifiana hapo sasa upande wa chakula sasa. Chakula cha anayetaka kukonda si sawa na cha anayetaka kuongeza.
Kuongeza.
Sasa umuhimu mwingine wa kuwa na personal trainer wenye kukufundisha ni ujue ni fomu ya aina gani unaweza kufanya. Kama utaniruhusu nionyeshe dimension kama miwili mitatu.
Ehe.
Watu hupata injury gym, mara nyingi hupata injury gym kwa sababu kama kwa mfano mazoezi ya mgongo, umesimama
Unaweza fanya ulikuwa unasema unataka.
kama kwa mfano uko hapa, hii ni weight, kuna weight hapa, unapata mtu ameinama hivi, kiuno kimeinama hivi, ukivuta hivi unaweka pressure kwenye kiuno chako.
Mhm. Ehe. Mhm.
Mara ya kwanza, ya pili, kama si leo ni kesho utakuwa na injury. Unapata mtu amekuja gym mara moja kisha hakuonekana tena kwa sababu ni injury.
Mhm. Mhm.
Lakini ukiwa na trainer atakwambia kama ni mazoezi ya hivi lazima uiname kidogo, hamstring ikuwe imeshikana hivi, lower back umelock, chest au kifua nje, mgongo ndani, ushikilie hapa, uivute paka hapa.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kisha uregelee tena hapa hapa kwa mara kadhaa.
Mhm.
Hiyo ni mfano mmoja wapo. Lakini sasa utakapokuwa sasa wewe haujui ile juu, haujui ile nini, lakini umemwona tu mtu, madamu yule aweza kuinua.
Hujui.
Pengine aweza kwa kweli wewe uko na nguvu zaidi ya uliyemuona akiinua, lakini form ile namna ya kuinua ndio kitandawili kikubwa sasa pale.
Lazima. Aha.
Lengine ni kwamba pengine kwenye kuinua weight, kwa mfano uko kwenye bench hivi unataka kufanya mazoezi ya kifua, weight ikuzidie. Ni binadamu, kuna time pengine hata uko na nguvu lakini pumzi papu zikatike.
Ehe.
Unahitaji mtu ambaye atakuwa pale akikuangalia wewe. Sasa ukisukuma hivi pengine kama energy yako isha, nguvu zako zishaisha, upate mtu wa kukutolea akuonyeshe hivyo.
Akuonyeshe.
Tayari pale pale anakuonyesha ingiza kiuno ndani, ukiingiza kiuno ndani kitaenda kwenye kifua peke yake. Unapata mtu Anifu, mimi nimefanya mazoezi lakini kifua changu hakikui. Na nainua nzito, lakini hakikui, hiki kimekataa. Nafikiri mimi pengine mbabu zangu hizi ni genetics. Sasa wala waliomoa mababu sasa. Lakini si mababu, ni nyinyi namna kuinua ile mazoezi. Lazima uyajue sasa nikifanya hivi ama nifanye tu, kuna wengine nafanya hivi nafikiri nafukuza nzi kwenye gym.
Maanake kuna watu wanakuambia mimi nimeenda gym miezi na miezi lakini bado sijakata kilo.
Mimi nakwambia mimi gym siwezi.
Hii siwezi nacha.
Mimi gym siwezi. Mimi nimeacha hii mambo haya, mambo ya gym mimi ndo.
Lakini ile maanake hauna mwongozo.
Kwa sababu utafanya itafika kiwango sasa haupati result unazozitarajia, utachoka. Wewe ni binadamu, inafikanga kiwango fulani una mwili unasema basi haya mimi haya hakujaliwa kwangu, na mimi ndo nishatana nayo mambo kama haya. Lakini sasa ukikuwa kuna mkufunzi na ambaye anakuangalia mwili wako kwa kiasi fulani, sasa kwa tuko upande nutrition tunamwangalia, tunafika kwa kiwango tunamwambia carbs, carbohydrate yake lazima iongezeke ama carbohydrate yake ipunguzike, tuongeze vegetable, tutoe fat.
Mkufunzi ikiongezeke.
Lakini sasa kuna na wengine sasa wanakuambia ukitaja tu avocado wanakuambia hiyo fat. Sisi tuna vitu viwili tunavipiga vita, fat na carbohydrate. Mwili usipoupatia fat, tutakubaliana na hawa madada zangu wawili kwamba mwili usipoupa fat utagenerate fat yake. Sasa badala ya kukimbia fat ndio utakuwa sasa wewe waukumbatie zile fat bila kujua sasa.
Na Eunice alikuwa anataka kuongezea kitu hapo awali.
Yeah, kuna kitu mention hapa ya kwamba kuna watu wanaweza fika kwa gym alafu anafanya mazoezi alafu unapata amezirai ama something like that. Dehydration pia huwa ina cause kama huna maji ya kutosha kwa mwili.
Sana.
Then again, kama ume oversweat, una destabilize vitu tunaita electrolytes, vitu kama potassium. Mwili unapopoteza unasikia baadaye viungo zinauma sana.
Maanake kuna watu wanaenda gym baada ya hapo hawezi tembea.
Ndizi ni mzuri sana. Like wakati watu wanakimbia marathon, hata tuache gym sasa, like umesikia kuna walk mahali na wewe you are feeling sufficiently reasonable, una sign in.
Marathon.
Ni vizuri kujipanga kwa sababu hiyo activity hata kama ni mzuri, mwili wako haujazoea. Kwa hivyo if you go to a gym, ni vizuri uelewe first of all kuna ile kubuild up from low to high.
Stage by stage.
Nature haina ile ya building from high to low. It is from low to high. Huwezi sema kwa sababu nimelipa 500 zangu nataka to maximize on my salt zangu tano.
Nizitumie zitumike.
Make sure you are properly hydrated na madini zako yako sawa. Don't again, kwa sababu watu wanaambiwa wakati unafanya unakimbia ndio una sweat ndio unachoma mafuta. Sio hivyo nature inafanya. Mara nyingi watu wako kwa treadmill running, they are burning muscles, they are not burning fats.
Mhm.
Kwa hivyo sasa, kwa ufupi ni ya kwamba mambo yale mtu anatakana angalie ni pressure yake. Make sure, for example, wale watu wanatafuta sana gym ni wale watu ambao wamefikisha from 40 years.
Mhm.
Wanajiangalia, wanaona sasa mafuta hapa sikuwa nayo, nimeona imeanza kuja. You know there are things that naturally come with age.
Mhm.
Ana hit the gym. It's vizuri ujue sukari yako, ujue pressure iko aje, na pia kama uko na shida kama ya kidneys, kama uko on dialysis, huwezi fanya exercise. Kwa sababu ya exercise kuna protein inafanya mwili ina produce kwa wingi na ndio itafanya uongeze dialysis. Na pia Kama uko na shida kama ya moyo ama kuna vitu zinazohusu joints kama arthritis, when you are working out and you don't have good shoes, you put pressure on the knee joints. Wakati ambapo unafanya hizi sit-ups, watu wanaambiwa, especially dunia sasa, people believe that if you want to lose weight, kuna ile tunaita spot weight loss. Mimi sitaki, kuna ile tumekuwa customized na media ya kwamba mwanamke anatakana kuwa hivi, mwanaume anataka kuwa hivi.
Chupa ya soda
So when wanapokuja, they will tell you usiguze mahali fulani,
Nasema chupa ya soda.
hizo sasa.
uguse mahali gani fulani.
He.
So sasa wakati unaguza mahali fulani, unaacha mahali fulani, una overwork mwili. For example, sit-ups, they always hurt the back. When unapokaa hapa unafanya sit up 50 kwa sababu nataka kupoteza tumbo, uache miguu ikiwa nini?
Iko sawa.
Ikiwa sawa. Eventually una misalign the body. When you want to lose the weight, inatakikana iwe uniform. Mwili ished off ile kitu haitaki. Lakini pia ikuwe huyo mtu rekodi yake ya afya anaifahamu, na mwenye anafanya gym anachukua ile kitu tunaita health audit, ana audit afya yako ukoje, mna hizi risk, ndio aweze kuangalia na kumonitor during the process hiyo.
Anaifahamu vizuri.
So kwa hayo utakuwa safer wakati una seek nini services zake, na pia na yeye pia hata baki na sifa baya ya kwamba hakupanga
Nilienda kwa mtu
Na je, kuogelea ni sawa?
na kufanya nini.
sana vizuri sana,
Kuogelea.
Kuogelea is always very good kwa sababu kuna kitu tunaita hiyo workout na kuna ile flexibility. Swimming inaongeza flex, na haiongezi pressure nyingi. Like if you are running hapa, let's say you are jumping hapa na mtu amefanya strokes kama zake 20, ametumia more energy kwa sababu it's an aerobic, ame improve kifua circulation na hajachoka sana because maji inaleta that buoyancy that makes the body to feel more flexible when you are working
fungua mpaka moyo.
Na sasa kwa watu kama mimi tumezoea tu maji ya karai, naogopa maji sana.
out.
Mtaweza kuniambia mtanisaidia vipi? Lakini naelezwa lazima tupumzike. Tutakaporejea tutakuwa naye Eunice, maanake ametuomba lazima aondoke wakati wote, aondoke sasa. Lakini tunasema asante sana kwa kufika hapo, umetufunza mengi. Mtazamaji, tuendelee na mada yetu baada ya muda usiokuwa mrefu. Haya, kutoka viwanjani tunaendelea na mada yetu ya leo, nazungumza kuhusu lishe bora pamoja na maisha bora. Hanifu, nitakuja kwako. Kuna mmoja alikuwa amezungumza, anasema kwamba kuna watu ambao tunaishi na ulemavu, je, tunaweza kufanya mazoezi? Na mwingine ameuliza kuhusu supplements wanazochukua, na pia Nancy unaweza changia kama ni sawa kuchukua supplements.
Nikianza na upande wa walemavu, mlemavu ni mtu mwenye upungufu wa viungo fulani ama mwenye hitilafu fulani za kiungo fulani. Kuna mazoezi kwa mtu aliyeumia miguu, anao uwezo wa kufanya mazoezi kama ya tumbo akiwa pale pale kwenye kiti. Ikiwa atakuwa amekaa kwenye position kama hii hapa, akifanya tu hivi atakuwa anafanya mazoezi ya tumbo na ataweza kupunguza tumbo hivyo hivyo. At the same time, kama atakuwa ako nyumbani, ni mtu pengine hawezi kwenda kama gym kwa mfano, kuna hizi either anaweza kununua weight zake ama kuna hizi resistant band. Limsingi ni kwamba mwili upate tu ile fursa ya kufanya yale mazoezi, ubakie katika afya nzuri. Huwezi mlemavu akafanya mazoezi kama ya cardio, hawezi kukimbia, atakimbia vipi?
Kama ya mtu ehe.
Lakini kuna mbinu nyingi za kufanya mazoezi ili au apunguze fat. Pale pale kwenye kiti anaweza kufanya mazoezi kama kufanya hivi kwenye kiti, na atakuwa anafanya mazoezi ya mkono na bado atakuwa ana burn fat na ataishi kwenye healthy life. Kwenye upande wa supplement kuna supplement nyingi sana. Kabla uende kwa mazoezi, tunaweza kuanza na pre-workout. Sisi tunazitanga pre-workout. Pre-workout ni supplements zilizotengenezwa kama zaidi kinachotumika kwenye pre-workout ni kahawa, ni kofi. Utaona katika kila pre-workout, kama sisi kwa upande wa USN, na kama utaniruhusu kwa upande wetu sisi USN tuna supplement zetu ambazo huwa kuna idadi kadhaa, miligramu kadhaa ya caffeine. Sasa inavyokufanya pre-workout ni itakufanya Uwezo wako pengine kuna siku utakuwa hujisikii kufanya mazoezi ama ujisikia mchovu, lakini pre-workout ikisha kukick, caffeine tayari ishatembea kwenye system, utakuwa active kama tu mwenye kunywa kahawa.
Ujisi, ehe.
Unajipata unasinzia, lakini ukinywa kahawa utakuwa uko active, unaweza kukimbia, unafanya kufanya hata kazi pengine za kukesha. Kwa sisi mpaka tunywe kahawa, itakufanya ukuwe active. Ukitoka kwenye pre-workout kuna BCAAs ambazo kwa urefu ni branched amino acid. Branched amino acid hupatikana katika kama protein, katika kama protein kama chicken, hiyo nini zote hupatikana branched.
Na hizo supplements ni salama, sio kama steroids?
Ni salama salmini. Sasa watu, hata mimi nakumbuka nilipoenda kununua supplement yangu ya kwanza, nilimwambia ule mwenye kuuza supplement, kwa hisani yako mtu asijue kama mimi natumia. Because tulikuwa tuna hii taasubi ya kwamba supplement ni mbaya, supplement ni madawa, lakini supplement ni hivi vitu vya kula, lakini vimefanywa katika either katika form ya powder ama kwenye powder ya tembe.
Tembe. Ehe.
Supplement nyingine ambazo sasa sisi huwa lazima zaidi tukitumia kama hiyo branched amino acid. Branched amino acid ni ukiwa sasa uko katika hali ya kufanya mazoezi, mwili wako utatumia kama nilivyotangulia kusema, itatumia kiwango fulani cha carbohydrate. Ikitoka kwenye carbohydrate itachukua idadi fulani ya mafuta ya mwili wako, kisha ikitoka hapo sasa ndio itaanza kumezea muscle zako. So badala ya kugain utakauka. So branched amino acid inakuwa kama ukuta baina ya mazoezi yako na muscle zako.
Na muscles za, aha.
Sasa muscle zako zitakuwa ziko salama zisipate kulika unapokuwa ukifanya mazoezi.
Ehe, na nitakuuliza Hanif, baada ya mazoezi mtu anapaswa kula ama utakula baada ya saa ngapi?
Ukisha kumaliza mazoezi sasa, tukizungumza kwa upande wa supplement, ukisha kumaliza mazoezi mwili wako huwa unataka protein, unataka carbs. Sasa sisi katika nini, ukichukua kama whey protein, whey protein utapata kuna minerals, utapata kuna whey, kuna protein, utapata kuna carbs at a certain percentage, lakini most of these companies za protein huwa per scoop ni 25 grams of protein, 25 to 20 of protein. Sasa katika hiyo scoop moja itakava kila kitu, lakini haimaanishi kwamba sasa sisi madamu hii ishafikisha kiwango changu cha protein, ishafikisha tu 25, sifai kuongeza tena.
Kila kitu.
Ukishakula ile protein tayari ushajaza tumbo, muscle zako, itakupatia na recovery sasa.
Aha.
Sasa utaona ile machofu na kuchoka, protein, supply whey protein hukuongezea nguvu ukapata kurecover mapema. Kisha after kama 1 hour, inategemea na rate of respiration yako. Mtu mwingine huwa mwili wake unataka kula hapo hapo. Kuna na mwingine after kula protein shake anataka kama muda za zaidi sasa wa kumaliza kile, kisha ndo ale chakula kikavu sasa. Kama sasa huwa kama sweet potato, huwa mimi wana advise sana sweet potato kwa sababu ni carbs ya ambayo mwili inapokea vizuri, na protein kama chicken ama fish.
Ya mafishi inasaidia.
Ama fish
Aha. Naam, Nancy, tukimalizia tu maanake naelezwa muda umetupa kisogo. Tukimalizia tu kuhusu lishe bora tukizingatia mtoto, mama mjamzito, mzee, mwanamke, wanaume, wote wanapaswa kuzingatia nini kuhusu lishe bora?
Asante sana. Kuhusu lishe bora, huwa tunasema kila mtu azingatie balanced diet, ama kusema kwamba tukule in a diversified way. Inamaanisha kula chakula, for example, ukiangalia meza yangu kuna mahindi iko yellow, kuna avocado iko green. Diversified ni kumaanisha unakula a wide variety ya chakula.
Hivyo basi haimaanishi kama uko mjamzito lazima ukule sana.
Kila Unakula tu kulingana na kile kiwango chako mwenyewe, ukuli kwa watu wawili.
Hanifa ananishangaa. Ukuli kwa watu wawili.
Unahakikisha mtu tu mmoja wewe peke yako ya kutosha mtoto kutoa hizo nutrients kutoka kwako kwa mtoto. Usikule mara, utakuwa na shida ya uzani pia. Kwa hivyo ukihakikisha kuwa uko na diversified diet, inamaanisha mboga zako, matunda yako, alafu pia nyama yako, protini, alafu starch. Pia uhakikishe kuwa unakula kwa mpangilio vile tulisema tukianza.
Na maji.
Na maji pia, maji ni lazima. Watu tunasema kama hauna shida ya pressure hivi, maji ni 2 liters to 2.5 liters.
sana
Kutoka 2 liters to 2.5 liters. Maji hutoa toxins kwa mwili. Pia kwa workout, kama mwenzangu vile amesema, maji ni muhimu sana ndio usikuwe na fatigue, ndio workout vizuri pia. Kwa kisha
katika transportation, katika kuchangia katika kwa upande wa maji.
Kwa ufupi tu.
Yeah.
Huongeza transportation yako, usafirishaji wa oxygen kwenye mwili. Sasa kila kukiwepo ndo pale kama mtu afanya mazoezi awe hanywi maji ata dehydrate. Kuna hydrate, kuna mawili, either ufaint uzimie hapo tule watu wengine kazi, ama sasa pengine hata kuna mangine kubwa zaidi ya hilo.
Aha, haya, wamesema kwamba muda hapo hauturuhusu kuendelea, hivyo basi tunamaliza kipindi chetu, na kama walivyosema maji ni muhimu. Kwa heri, naitwa Jane Ngwiri. Kila mtu basi anywe maji yake.